Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Asubuhi ya leo bwana, tumepokea taarifa za msiba ambao unamhusu mchekeshaji wa muda mrefu anayefahamika kwa jina la Erick Kisauti. I hope utakuwa unamkumbuka mchekeshaji ambaye alifanya vizuri sana pamoja na wachekeshaji wenzake mbalimbali wakiwemo Masai Nyota pamoja na wengineo. Sasa taarifa ambazo zimepostiwa hata kwenye baadhi ya mitandao ikiwemo kwenye ukurasa wa Instagram wa Masai Nyota inaeleza ya kwamba Erick Kisauti amefariki dunia. Masai Nyota aliandika akasema hivi: sina la kusema zaidi ya rest in peace Erick Kisauti, ndugu yangu, umetuachia kumbukumbu ya kazi tuliyofanya, machozi yanatububujika. Lakini si yeye tu, hata msanii Harmonize pia alishare taarifa hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Harmonize aliposti picha ya Erick Kisauti na kuandika kwamba rest in peace bro, umefanya mengi, nakumbuka siku za nyuma ambazo ulikuwa unatuchekesha kupitia kipaji chako. Tunakubali, yani we do appreciate that. Mungu akujalie kauli thabiti, pumzika kamanda. Huyo ni msanii Harmonize ambaye aliposti. Sasa kwenye line ya simu tuko naye msanii Masai Nyota ambaye pia naye ni mchekeshaji aliyewahi kufanya kazi na Erick Kisauti, na yeye anatueleza taarifa ya awali kuhusiana na msiba wa ndugu Erick Kisauti.
E bwana, karibu sana ndugu yangu, wala usijali. Masuala ya msiba bwana, hapa taarifa nilizonazo ni kwamba msiba upo Kibaha kule.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndo tunajiandaandaa watu kuchomoka, baadhi ya watu wameanza kusogea sogea, wanaenda. Mimi natokea nyumbani kwangu Chanika huku.
Okay, Kibaha pale pale mjini.
Kibaha kuna wananiambia ni kitu tumeambiwa hapa kwamba tukifika pale Kibaha mjini pale tunapiga simu pale tunawasiliana pale, alafu kuna namba fulani ya simu ambayo ya mtu ambaye kule anaratibu msiba pale.
Yeah. Yeah. Okay, ambao utatusaidia itakuwa rahisi pia, si ndio?
Haina shida, mimi kutumia hapa sasa hivi.
Sawa, kwa taarifa hapo Kibaha ni kwa nani?
Kwa Kibaha ni kwa ndugu yake. Kwa taarifa jinsi ambayo nimezipata tangu alipokuwa akiumwa awali kabisa, alikuwa anakaa kwa ndugu yake.
Okay, na alikuwa akiumwa akisumbuliwa na nini sana sana kama uliwahi kusikia?
Alisumbuliwa na, kwa sababu mimi nilikuwa napata taarifa za karibu sana kipindi kutoka kwa japo nilikuwa safarini, lakini nilikuwa napata mawasiliano na kwa nani Yoso kameramani ambaye tulikuwa naye katika kambi ya Vituko Show miaka hiyo, tulikuwa tunaishi pamoja kambini miaka na miaka huko Mbeya, Tanga, wapi. Kwa hiyo alikuwa ananipa updates zote kwamba bwana, hapa jamaa anaumwa TB. Aliniambia jamaa anaumwa TB.
Okay.
TB bwana, imeenda imeenda imeenda. Kuna kipindi akawa kama ana recover, anaanza kukaa sawa, ila baadaye nasikia na kansa ya ngozi ikaibuka.
Okay. Okay.
Iwasemekana tena kansa ya ngozi. Leo alfajiri ndo napigiwa simu hapa na dogo mmoja tulikuwa naye wote, tulikuwa ni miongoni mwa wasanii tulikuwa pamoja naye, anajiita Kidogo, alikuwa anatumia slogan yake kidogo kidogo, ndio akaniambia bwana alikaa kwao Sharifu Shamba kipindi anaugua awali kabla ya kwenda kwa ndugu zake kule. Kwa hiyo baadaye mambo yalivyokuwa mazito sana ikabidi aende kule, kwa sababu pale alikuwa anamhangaikia alikuwa huyo Kidogo Yoso pamoja na Ujio, jamaa mmoja wa pale Kaole, msanii naye pia mwenzetu.
Okay. Kwa amefariki ni alfajiri ya leo ama ni jana usiku?
Alfajiri ya kuamkia leo
Okay, na alikuwa katika hospitali gani ama amefariki nyumbani?
nyumbani nafikiri, kwa sababu alivyonipigia simu akaniambia upo Kibaha, ina maana kwamba amenipa taarifa za kwamba alikuwa apelekwe Ocean Road, lakini kulingana na mazingira ya hali ya kiuchumi, kutokana na hiyo kuambiwa ni kansa ya ngozi pia anayo, ikabidi watu watulie kwanza, tuanze kuwasiliana kama wasanii, tujue tunajipanga vipi tuweze kumpeleka pale. Sasa hata mimi mwenyewe nilipopewa hiyo taarifa nikasema ni vizuri tuanze kujipanga. Sasa tunaanza kujipanga, taarifa inakuja tena kashafariki.
Do, poleni sana kaka.
Bwana, nashukuru kwa sababu hiyo hali ilivyoambiwa kansa ya ngozi alafu bado tena TB, tukasema hapa inabidi tuandae mazingira ili akienda hospitali, kwa sababu kutakuwa na gharama kubwa. Sasa wakati wa kujipanga tarehe zimefika, sasa hatuna namna tena ndugu yangu.
Okay, na kwa muda gani ameugua?
Hiyo ni almost one month, kama mwezi hivi na kitu, mwezi kuanzia mwanzo inafika hata mwezi na kitu, yani kama miezi miwili kasoro Manake alilazwa hospitali moja pale nini Magomeni, kama sikosei, Magomeni mwanzo kabisa, mwanzoni mwanzoni.
Nikushukuru kwa taarifa za awali na tutawasiliana basi utakapokuwa umefika msibani ili na sisi tuweze kufika.
Okay. Okay.
Kwani imefahamika atazikwa lini?
Bado haijafahamika, ila hapa ngoja nikufanyie mpango wa hizi namba kwanza.
Ndio.
Alafu tuwasiliane tukifika kule.
Of course hiyo ni taarifa tu ya awali, tunaendelea kufuatilia zaidi na kufika msibani kwa ajili ya kukupa update ya mambo mbalimbali ambayo unapaswa kufahamu kuhusiana na mchekeshaji huyu hapa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Rest in peace Erick Kisauti.